Kwanza kabla ya kudiscuss hilo, mmeiona kambi yetu eh?
Kambi nzuri,
Nawaambia kila siku nawaambia kila siku sisi wachezaji wetu wanaishi kitajiri. Nataka kutumia neno peponi nikasema sije nikakufuru. Sije nikakufuru. Wachezaji wetu wanaishi kitajiri vibaya mno. Kwanza huku ni Mbezi, huku ni Mbweni. Huku ni wapi?
pepo wa bahari,
Huku ni Mbweni. Ni nadra sana kusikia tunaokota siso, tunauza vyuma chakavu. It's very rare. Uweze kusikia vitu kama hivyo. Yeah. Uweze kusikia sijui mchicha tembele. You will never hear hizo hizo. Huku unapata upepo wa bahari, unapata sauti za kasuku na unapata mziki line. Mida ya mchana hii unapata miziki line ya Celine Dion, Goodbye the saddest what I never. Mbweni huko
mziki ya msosi.
Na ya kupumzika. Huku ndo sehemu pekee watu huwa mchana wanalala. Sehemu nyingine huwezi kulala mchana kwa sababu mchana watu ndo wanagonga gonga masufuria. Sasa yeah. Sasa leo tumewaleta hapa ili muone kwa vitendo namna ambavyo Simba tunaishi kitajiri vibaya mno. Hapa ni Mbweni. Na muona mikoko ile paki pale, magari pale. Kila mchezaji ana gari na gari la bei rahisi sana. La gari la milioni 35. Rahisi sana. Na hilo amepewa labda kisha sana kwa sababu bado mdogo. Ilo watu mikoko yao pia maana hapo. Wewe utaona hapo, hakikisheni mnachukua na video hapo. Ndio maana tumewaleta hapa ili muone ni kwa namna gani sisi wachezaji wetu tunawatunza vibaya mno. Tumewaweka Mbweni. Huku Mbweni wanakaa watu wazito wazito. Sijui umeelewa eh? Huku Mbweni wanakaa, nisianze kutoa siri, lakini kusema kweli huku Mbweni ni tumewaweka wachezaji wetu huku ili wapate utulivu, wapate maisha mazuri, waenjoy football career yao, wafurahie maisha matamu kutoka Simba Sports Club. Na mmeona jengo letu safi na nini, kila chumba AC mpaka washroom. Utakiwa kupata joto hata kidogo mchezaji wa Simba. Yeah. Si tuwaingize mjionee. Shuka za kulalia hawalalii miezi miwili. Mwezi mmoja inakuwa dumped, tunafanya refurnished Simba Sports Club. Kila chumba kina TV inchi 78. 78. Sababu kuna mtu mwingine anaweza kaa anataka kuangalia katuni. Sababu tuna watoto hapa. Mtu anataka kuangalia katuni kwa mfano. Alafu kuna mwingine anataka kuangalia boli. Sijui umeelewa, kwa hiyo tutatofautiana hapa. Kwa hiyo kila mtu na kingamuzi chake na vingamuzi vyote vikubwa. Hao ndo namna ambavyo wachezaji wetu wanaishi kistar. Na muda wa kula unakaribia hapa, mtaona vyakula wanavyokula.
Sisi tutakula
Hapana, wewe kila mtu atakula kwao. Hivyo ndivyo ambavyo tunaishi. Na kuna swimming pool hapa. Ya swimming pool inafanyiwa usafi asubuhi na jioni. Yaani maji watakayoogelea asubuhi yanatolewa, yanawekwa maji nyingine. Simba Sports nyinyi, Simba Sports tuko mbali vibaya mno. Sisi ni hatari baba.
levels,
Na hapo kuna kambi ya jeshi.
mnalindwa.
Achana hapo mbele hapo JKT. Njoo uibe tukufanye vibaya.